Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Peter Harris Video ni of course ndo majina yangu. Karibu tena kwenye Mwendokasi TV Dar es Salaam, Tanzania. Kitu kimoja tu ambacho naweza nikukufahamisha ni kuwa Alikiba ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania ambaye amefanya vizuri zaidi tokea ameingia kwenye game ya muziki. Na tukisema tutaje watu watatu tu ambao wanafanya vizuri zaidi Tanzania, basi huenda Alikiba hauwezi ukamsahau katika maisha ya muziki nchini Tanzania. Diamond Platnumz naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye game la muziki wa Tanzania, ambaye huwezi pia ukamfananisha na msanii mwingine kwa utofauti wake na aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya nchini Tanzania. Kizuri zaidi ambacho nimekuja ukisikia siku ya leo ni kwamba Alikiba na Diamond pia wote ni wasanii wanaotokea katika mkoa mmojawapo Tanzania unaojulikana kama Kigoma. E bwana, katika game hao watu wamekuwa na ushindani mkubwa sana. Ukisema unyenyue watu wawili ambao wanafanya vizuri Tanzania tokea miaka mitatu nyuma, basi Diamond pamoja na Alikiba ndo wasanii pekee ambao watachukua nafasi ya kwanza kama watu ambao wako kwenye competition kubwa. Hapo kabla Diamond pamoja na Alikiba walifananishwa kama zilivyo Simba na Yanga. Yaani ukimtaja mtu Diamond basi mwingine ujue atakuwa ni wa upinzani, yani kwa upande wa Alikiba zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wako chini ama wako ndani ya kampuni moja ya recording ambayo tunasemaga ni recording label ya Rockstar 4000. Pia Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu pia ambao wako ndani ya recording label ya WCB ambayo pia inafanya vizuri pia Tanzania katika ulimwengu wa muziki. Swali ni kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba atafanya mambo yote kwa ajili ya kusapoti mziki kupitia WCB, na hii imeweza kujidhihirisha kwa kiasi chake. Lakini tukienda mbele zaidi tunakuja kugundua kuwa kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa yanasema watu wakasema atajifunga, lakini nataka mimi Harris Billion pamoja na msikilizaji wetu wa Mwendokasi TV tuweze kuliangalia na kuangalia kwa upande mwingine zaidi ambao ni mpana. Diamond Platnumz alisema kwamba hatoweza kuacha kupiga nyimbo ya mtu yeyote ile kwenye radio TV channel ya kwake, na kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni baada ya siku moja tu kufunguliwa, Diamond Platnumz amethibitisha hilo baada ya kupiga nyimbo za watu wengi kwenye channel yake. Mmoja kati ya wasanii ambao wamepigwa kwenye hiyo channel alikuwa ni Alikiba mwenyewe, ambaye pia ameweza kuonekana nyimbo yake ikipigwa katika channel hiyo. Kikubwa zaidi ambacho Diamond Platnumz ameendelea kukifanya ni kwamba hajapiga nyimbo moja tu, amekuwa akipiga nyimbo za Alikiba kama msanii ambaye tunaweza kusema ni msanii mpinzani kutokana na idea za mashabiki walio wengi, lakini kizuri zaidi ni kwamba amepiga nyimbo za watu wengine pia ambao ni tofauti na Alikiba. Swali ni kwamba ungalikuwa wewe ndiye Alikiba ambaye huenda ulishahusishwa kwenye bifu na Diamond Platnumz, hafu ukakuta Diamond Platnumz kupitia TV yake ya Wasafi TV anapiga nyimbo yake, ni kitu gani ambacho ungewaambia washabiki? Peter Harris Billion of course ndo majina yangu, na hii ni Mwendokasi TV. Stay tuned.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.